Tuendelee na taarifa za Nipashe leo hii ukiwa na mie wenu Swale. Dorcas Agik Oduor ataandikisha historia kama mwanasheria mkuu wa kwanza wa kike iwapo ataidhinishwa na bunge. Hii ni baada ya Rais William Ruto kumteua kuchukua wadhifa huo uliosalia wazi baada ya Justin Muturi kubanduliwa. Dorcas ambaye kwa sasa anahudumu kama katibu katika afisi ya mwanasheria mkuu nchini ni wakili ambaye ana uzoefu wa miaka 30 kwenye sekta ya umma. Aliwahi kuhudumu katika mahakama kuu kuanzia mwaka 1992 baada ya kuhitimu kama mwanasheria mwaka wa 1990. Pia amewahi kuhudumu kama naibu mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma. Wakati huo huo, aliyekuwa waziri wa maji na kilimo katika kaunti ya Turkana, Beatrice Askul Moe, ameteuliwa kuwa waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Moe aliwahi kuhudumu kama mkurugenzi katika bodi ya huduma za maji ya Rift Valley na amesomea sayansi ya kijamii katika chuo kikuu cha Kikatoliki. Vile vile mwanachama wa kamati ya kitaifa ya uchaguzi wa chama cha ODM. Uteuzi huo umekamilisha orodha ya mawaziri wateule. Shughuli ya kuwahoji walioteuliwa kwenye baraza la mawaziri itaanza Alhamisi wiki hii.